Leo hii kifungu kinaongelea kuhusu toba, kutubu. Kuna mambo mengi ambayo tumefanya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingi tumefanya ambavyo vinasababisha Mwenyezi Mungu akasirike. Inafikia hatua Mungu anatuadhibu. Bwana asifiwe. Lakini leo Biblia inasema ya kwamba tutubu. Tunapitia mambo mengi, lakini tunaona kwamba Mungu anachelewa kujibu. Kila siku tunaomba, kila siku tunasali, tunaomba Mungu kwamba tuondolee haya mateso, tuondolee huu ugonjwa, tuondolee hii misukosuko. Lakini tunaona kwamba labda Mungu hajasikia, ama tunaona kwamba Mungu amechelewa kujibu. Biblia inasema kwamba Mungu hakawii, anawavumilia. Unaweza kuwa unasali, unamuomba Mungu, lakini haujatubu. Sasa toba ndio kifunguo cha kila kitu. Mungu anaweza akasababisha adhabu juu yako kama haujatubu. Kwenda kanisani unaenda, kusaidia watu unasaidia, watoto yatima unawalisha, yule anahitaji msaada unampa, sadaka unatoa, hata fungo vile vile unatoa fungo, lakini bado milango imekwama, milango haijafunguka, bado magonjwa yanakuzunguka, bado misukosuko iko tu na wewe, na kila siku unaomba ukitarajia kwamba kesho itakuwa nzuri. Ukiamka kesho unapata sasa ndio kesho imekuwa mbaya kuliko sasa, afadhali jana. Sasa Bwana asifiwe. Tubu, kwa maana toba ni kifunguo, na Biblia inasema kwamba mtakapotubu yeye anawasamehe. Ametuvumilia. Ingekuwa hata sasa hivi ugonjwa ambao tulionao sasa hivi corona, ingekuwa tayari umeshakwisha, ila Mungu anasubiri kwamba siku ile ambayo tutatubu, nchi zitainama, zitapiga magoti kabisa na watubu, basi hapo ndipo kila kitu kitakuwa sawa. Vinginevyo tunazungumza habari tu kila siku kwamba bado watu wanakufa, bado watu wanaendelea kuwa wengi, na hizi habari zitaendelea kama hatutatubu. Bwana asifiwe. Toba ndio kifunguo. Misukosuko haitakwisha kama hatutatubu. Hatuendi popote. Mungu ametoa neema tu. Ndugu yangu, dada yangu, tafakari sana, tubu. Ni wakati wa kupiga magoti na umlilie Mwenyezi Mungu na utubu. Wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walimuuliza, kwa maana Yesu alikuwa akiwaambia kuhusu ufalme wa Mungu, na wakamuuliza, sisi tutajuaje kama wakati huo umefika wa ufalme wako kuja? Akawaambia, mkiona vitu, mkiona dalili hizi, mjue basi siku imetimia. Mkiona nchi inasuasua, mkiona vita, ndugu wanapigana, mkiona watu magonjwa yanatibuka, magonjwa yasiokuwa na tiba, magonjwa mbalimbali, basi mjue siku imefika. Lakini tena Biblia inasema kwamba siku yenyewe itafika kama mwizi. Sasa pahali popote ulipo, endelea kukaa ukisema kwamba leo wacha niponde raha, leo wacha nijienjoy, leo wacha niburudike na dunia, nipate raha za dunia hii, kesho nitatubu, kesho nitaenda kanisani. Unachelewa.
Nayo radhi ya Mungu inakuwa mbaya zaidi. Mungu anaendelea kutoa hasira zake, lakini vile vile kwa sababu ana neema pia anatuachia maisha. Hajatuangamiza kama alivyoangamiza Sodoma na Gomora. Hajatuangamiza kama vile alivyoangamiza watu waliokataa kutii neno lake enzi za Nuhu. Ametoa neema yake, anataka utubu, toba. Fungua moyo wako, fungua nafsi yako, mlilie Bwana. Unajua ni wapi kabisa umekosea, lakini Mungu anataka neno moja tu, toba peke yake. Bwana asifiwe. Tubu dhambi. Toba ndio kifunguo cha kila kitu, na Mungu ataachia radhi yake, mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapoanza tena siku ya leo, fungua ukurasa mpya katika maisha yako. Unaposali, unapoomba, unapoenda kwa magoti, unapotenga muda wa kuzungumza na Mungu wako, kumbuka toba.